Waziri Mkuu wa Iraq Mustafa Al Kadhimi alilazimika kuondoka kwenye mazishi ya mshairi mashuhuri wa Iraq Muthaffar Al Nawab huko Baghdad Jumamosi asubuhi baada ya baadhi ya waombolezaji kuzua vurugu. Al Nawab alifariki Ijumaa katika hospitali ya chuo kikuu cha Sharjah katika Falme za Kiarabu baada ya kuugua kwa muda mrefu. Alikuwa na umri wa miaka 88. Msafara wa mazishi ulianza kwa amani katika jumuiya ya waandishi wa Iraq katika kitongoji cha Karada cha Baghdad baada ya sanduku la mbao lililokuwa na mwili wa mshairi huyo kufika kutoka uwanja wa ndege. Dakika chache baadaye, baadhi ya waombolezaji walianza kupiga kelele dhidi ya waziri mkuu na wanasiasa wa Iraq. Ghasia hizo ziliwalazimu waliokuwa wamebeba sanduku la Al-Nawab kulirudisha kwenye gari la kubebea maiti na kuondoka kwa kasi na msafara wa Bwana Al-Kadhimi. Baadhi ya waombolezaji waliupiga msafara huo kwa mawe, chupa za maji na viatu wakati ulipokuwa ukiondoka. Waziri Mkuu Al-Kadhimi alikuwa ameamuru mwili wa Al-Nawab urudishwe Iraq kwa ndege ya rais ili mshairi huyo azikwe katika nchi yake. Alikwenda uwanja wa ndege na viongozi wengine kupokea mwili huo. Mshairi maarufu wa kikomunisti nchini Iraq Muzaffar Al-Nawab alihukumiwa kifungo jela na kuwekwa uhamishoni miaka ya 60.
هذا الاستقبال الكبير لا يعني الأدباء فقط، بل يعني المواطنين، فهو شاعر شعب ليس شاعر نخبة.
Mapokezi haya makubwa hayawahusu waandishi tu, bali pia wananchi, kwani yeye ni mshairi wa watu na si mshairi wa wasomi. Yeye anawakilisha nafasi ya waandamanaji, wana mapinduzi na wapenzi wote wa kweli wa nchi yetu.
هو يمثل موقف لدى المتظاهرين، لدى الثوريين، لدى جميع محبي الوطن الحقيقيين. يمثل موقف لعدم الاصطفاف مع السلطة، موقف لمقارعة الطغيان والدكتاتورية دائما.
Anawakilisha msimamo wa kutojifunganisha na mamlaka na daima kupigana na dhuluma na udikteta.
Nawab alijulikana kwa mashairi yake yaliyojaa ari ya kimapinduzi na ukosoaji wa uongozi wa udikteta wa Waarabu. Msimamo wake ulisababisha kufungwa gerezani na vilevile vipindi vya uhamishoni nchini Iran, Damascus, Beirut na miji mingine mikuu ya Ulaya. Alitembelea Iraq mara ya mwisho mwaka 2011 alipopokelewa kwa shangwe na ofisi ya rais. Maureen Medza, Mwanzo TV.